Huyu ni mpiganaji huyu, siwezi kutaja jina lake wala kazi yake, lakini najua ni mtu wa mazoezi sana, lakini ukitizama na yeye vipimo vyake vinaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo kilichokuwa kinakwamisha, cha kwanza ushauri wangu kwake ni maji. Maji yake ni madogo sana, anakunywa maji hafifu sana. Ana kilo 115, anakunywa maji lita 1. Ni swala ambalo haliwezekani. Kwa hiyo nimemwambia ukiendelea kutumia utaratibu huu utatukwamisha, hatutofika katika lengo. Target ya Msigwa au lengo la Msigwa isifike mwezi na wiki 2. Tunaweza kufika kwa sababu kadhaa, lakini tukiwa makini, tukiwa tunapeana taarifa kila wiki, taarifa nzuri, na ukabahatika kunisogelea, tunaweza tukafika wiki 2 au tukafika mwezi tukamaliza. Ndio maana nimeona ni vyema kutengeneza ripoti itakayosaidia kuelimisha ndugu zangu waliokuwa katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika kuwa tunaweza. Ni baadhi ya mabazazi wachache wanaojali maslahi yao kuliko maslahi ya umma mpana, ndio wanaamua kutumia mamlaka yao kupitisha kila wanachoambiwa na mabeberu katika nchi nyingi za Afrika, sio Tanzania tu. Mimi nimeenda nchi nyingi za Afrika, hata Malawi juzi walinialika, nilikwenda pale nikaona jinsi wanavyofanya na wanavyopima na kauli zao. Lakini ninachoshukuru madaktari wengi wamekuwa marafiki zangu, nami niko macho sana kwao, kutokana na wao wanakuta changamoto, wanaona haya tu kwa sababu ni madaktari. Sasa hivi wanakuja kumwambia Msigwa wazi, bwana bwana, hapana, tupe 4A9 na mambo yanakwenda vizuri. Naona sasa wingi wa madaktari, maana yake haya ninayoyafanya yanaleta picha nzuri, na ndio maana tunapeleka YouTube kila video. Huyu tunakwenda na matatu leo kuniambia na nimesema kabla na nirudie tena, anasema ningekuwa sije ofisini kwako ningeamini ni promo, lakini mimi naamini kwa mujibu wa imani yangu uongo si mzuri katika kila jambo unaolifanya. Ukiwa mkweli unaweza ukachelewa kufika, lakini utafika pasipo mashaka yoyote yale. Lakini ukiwa ni mtu wa bla bla, ujanja ujanja, unaweza ukafika kwa tabu na huenda usifike kwa sababu unachofanya unachosema hakina uhakika. Kuna mambo mawili. Kuna mtu anatumia karanga miaka 10 hajachoka na anateseka na tabu hiyo, lakini ataona tabu kuvumilia miezi 2. Usimlaumu. Alipofikishwa karanga panastahiki kuwa hivyo. Zamani, siku hizi wameondoa, ukipata ile karatasi iliyoandikwa kwenye matumizi ya dawa ukaisoma, kama una akili hata ya chekechea huwezi kula karanga. Labda ushikiwe bunduki SMG ndio unaweza ukameza karanga kama utasoma. Narudia, kipindi cha nyuma kulikuwa kuna karatasi mle ndani, na mimi nilikuwa naletewa na watu wanaotoka kupokea dawa hizo. Najaribu kuzitafsiri, wakati mwingine watoto wangu wanajua sana kizungu kuliko mimi. Kwa hiyo nikitizama najiuliza inakuwaje mtu anakula kitu cha namna hii. Sasa hivi hazitoki, inatoka tu tena siku kwenye bahasha, mtu mwingine kaniletea, bwana Msigwa ya vidonge vyako. Bahati nzuri ni rafiki yangu, siku la kusema, nilivyovichukua nikamshukuru Mungu, viko kwenye bahasha. Hata waganga wa kienyeji siku hizi haweki dawa kwenye bahasha, lakini wanasayansi wanaweka dawa kwenye bahasha. Ninazo hapa kwenye bahasha, anapewa mtu na anatumia. Kwa hiyo turudi katika nukta yetu ya mwisho kumalizia kipindi changu cha mwisho katika siku ya leo, na kesho ni siku nyingine kama nilivyosema, tunasisitiza kufuatilia 50 552, tarehe ni hiyo 29 mwezi wa 9 ndo alianza. Kwa hiyo saa iko hapo, ni vizuri ukajua, alafu ukajiuliza kwa nini kipimo hichi kinakuwa hivi, baadaye kinakuwa hivi. Mtu wa namna hii tukipata muda mzuri wa kuzungumza tunaweza tukaelekezana vizuri, na nikamwambia ili tufike tuweze kwenda hapa, tufikie katika lengo tunakusudia. Ushauri wangu, na karibia kumaliza dakika chache nilizopewa, ni vizuri sana ukawa makini, lakini ni vizuri sana ukajifunza. Amekuja binti mmoja na mumeo leo, ananionyesha picha, nikamwambia sio kosa lako wewe tu, hata hao unaoitwa kukutana nao kuna vitu hawavijui.
Unajiuliza amepewaje cheo hichi, unashindwa kusema lolote. Unamuuliza, unaniambia kitu hichi, na kutokana na elimu yako na nafasi yako. Akisoma anashangaa. Sasa huyu ndio aliosoma na ndio kapewa mamlaka makubwa, ana akili hiyo. Wewe mwenzangu kama mimi sijui inakuwa vipi. Ni vizuri kwa lugha nzuri, anayetaka kukupima ukazungumza naye kwa lugha nzuri, lugha rafiki, ili ukaweza kujua anachokufanyia. Kama hujui, una nafasi ya kumuuliza mjuzi zaidi au kutafuta ujuzi zaidi. Na nilitoa mfano mshauri wangu wa masuala ya afya, wakati wanataka kufanya operation, alisema hapana, lazima nisome kwanza nielewe, ndio nikuruhusu nifanyie operation. Sasa sio wote wanauelewa huo. Mtu anakwenda kwa daktari, daktari shamwambia bwana, inalazimika tufanyie operation. Okay, sawa, anasaini, anaingizwa kwenye operation, anafanyiwa, wanatoka salama, wasiotoka salama. Lakini ni vyema kujua kila hatua unayofanyiwa kabla. Ni vizuri zaidi. Mwanasiasa mmoja anasema uchanganye na zako. Si vibaya, lakini nzuri zaidi kuchanganya na zako. Kwa unachoambiwa upate fursa ya kuchangana na zako ili ujue msimamo wako ni upi katika safari ya kupigania afya yako. Au subiri, kama wanavyosema wakubwa, itakapofika 2035 watoto wenzetu watatuletea dawa. Kwa hiyo mnasubiri watoto wenzenu na nyinyi mnazalisha wasomi, mnaendelea kuteketea kwa sababu watu kule bado hawajaleta. Ili walete, ni aibu kubwa sana kwa mtu alienda shule anazungumza lugha za ovyo kama hivyo. Lakini ndio bwana mkubwa, unafanya nini? Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.